Nipo live, nipo live, nipo live. Nitakuwa live kwa muda kidogo hapa. Karibuni sana, karibuni sana ndugu wadau wote. Sijawa live kwa muda mrefu mno, mambo ni mengi, muda mchache. Kwa hiyo ukiwa na maswali tunaweza tukapiga hapa. Kwa hiyo hii sio kitu ambacho ni kikali zaidi, ila ni ya kawaida tu kuwepo hapa, hang out for few minutes. Kuwa live inachukua muda. Live huwa inachukua muda, lakini kama una maswali, kwa niko live katika my YouTube na niko live katika kwenye TikTok. Sio mtaalamu sana mambo ya TikTok, lakini okay, ndugu wadau. Okay, kama una swali you can ask any question, I'll be happy to respond. Unaweza kauliza katika Kiswahili au Kiingereza, Swahili language and English language. Yeah. Miss Celicia unasema ujibu message inbox. Nitajitahidi, lakini I cannot promise that kwa sababu napokea messages DM zaidi ya 200 kwa siku. Ninapokea WhatsApp messages zaidi ya 500 kwa siku. Ninapokea zaidi ya emails 100. Sasa unakuta kuna watu wengine Titu anasema siku tatu sija kujibu ya kwa sababu ndio nakwambia ni aje nachukua siku nyingi kujibu messages. Kwa hiyo kwamba siwezi kukaa masaa yote najibu messages. Yaani kuchukua total number of messages kwa siku zinafika hadi 5,000. Huwezi kuzijibu zote, to be honest. Haiwezekaniki. Huwezi kuzijibu zote. Ninajitahidi ninavyoweza kuzijibu katika mazingira namna ile pale. Inachukua muda gani ndugu akikuombea green card huko huko? Simon, unavyozungumza ndugu unamaanisha kama nani anayekuombea green card? Maana anayekuombea green card unamaanisha ni kwamba anakusponsor, ni kama vile mke au mme au baba au mama au mtoto ambaye ni raia wa Marekani mwenye miaka 21 na kuombea. Uliza swali lako vizuri ili niweze kulijibu. Swali langu, je, ukiwa na jeshi unaweza kupewa visa? Ukiwa mwanajeshi Tanzania, ukiwa mwanajeshi wapi? Haijalishi ni mwanajeshi wa nchi gani. Point ni kwamba prove kwamba utakavyokuja Marekani hutozamia. Ukiwa mwanajeshi kuruta ambaye hana kiwanja, hana chochote kile pale, they don't care kama ni mwanajeshi. Kwa mwanajeshi ni sana kwa mwalimu, ni kazi kama kazi zingine tu kwa Marekani anavyoichukulia. Kwa hiyo usichukulie kama mwanajeshi Tanzania basi Marekani watakupapatikia, no. Ni kwamba wanachokiangalia ni kwamba wewe kama unaenda kuomba visa ya kutembea, prove to them kwamba mimi nikienda Marekani sintozamia. Na wanataka kuona ni assets na attachments ulizonazo katika nchi yako. Dominic unauliza swali kwamba natamani kujua kama umewahi kufika Zanzibar kwa ajili ya kutoa kozi kuhusu Green Card Lottery na kama bado utafika lini. Nimeshawahi kufika Zanzibar, nilifika mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 9, 10 na 11 mwezi wa 10 mwaka huu nilikuja Zanzibar. Okay, majibu ya green card yamesha ma green card ya majibu ya green card. Majibu ya green card yanatoka nani? Yanatoka mwezi wa 5 tarehe 6. Elia Bennett, thank you so much for buying a badge. I really appreciate, brother. Pamoja sana. Okay, kuna mtu kwenye TikTok anauliza kwamba attachment muhimu ni zipi kuliko zote za kuambatanisha ili kupata visa ni zipi? Kubwa zaidi ni ya economy. Attachment ambayo ni muhimu sana katika kupata visa ya Marekani huwa ni ambayo ina involve ni fedha, economy yako.
Kwa sababu usije ukasema kwamba mimi napenda kwenda, naenda Marekani, nitarudi hapa nina mke. Yes, una mke au nina mme. Yes, that is not a big deal kuwa na mke, kuwa na mme. Lakini ukisema mimi ninafanya kazi, ajira yangu ni hii hapa, this is my income, this is how much I have in the bank, inakuwa ina maana kubwa. The same way tuseme kwamba umeenda pale pale ukaonyesha document, bwana, mimi ni mfanyabiashara, nimesajili kampuni yangu, nina mashamba, document hizi hapa. Kwa document ambazo zinadili na uchumi zinakuwa zina umuhimu fulani. John, you say I have filled my DS26 and submitted, but I didn't still haven't received my second notification letter for interview. You have to wait until the time comes for you to be called for the interview. That's what it is. There is no other way to do. Mtu anauliza swali kwamba kwa hiyo tarehe 6 mwezi Mei matokeo yote yanakuwa yametoka, hata ukija wiki moja baadaye unaweza kuangalia matokeo. Ndio, matokeo yanatoka tarehe 6 mwezi wa 5. Haina maana kwamba watu wote lazima muangalie matokeo tarehe 6 mwezi wa 5. Unaweza kuangalia tarehe 7, tarehe 8, wiki ijayo, mwezi ujao, miezi mitatu ijayo, matokeo hayatobadilika. Matokeo unaweza kaangalia any day baada ya matokeo kutoka, utakuwa unaweza kuyaona. Bro, kampuni yako haijihusishi na kazi USA. Visa za kazi ni ngumu sana, more than you can imagine, kumtafutia mtu kazi, especially kwa Marekani. Obviously nchi zote kuna ugumu, lakini visa za kazi ni ngumu sana. Inategemeana na mtu, lakini siwezi kumpromise Marekani kama namtafutia mtu kazi. Alafu kuna swali lingine sijarudia, mtu ameuliza kwamba tunafanyaje kupata kazi ya udereva Marekani? Cha kwanza umeapply kama umeapply Green Card Lottery, umeapply, shinda, njoo Marekani, njoo uitafute ile pale. Makampuni mengi ya Marekani hana muda wa kupoteza kutafuta dereva kutoka Tanzania eti aje kufanya kazi Marekani. No. Canada a little bit unaweza ukapata, ila Marekani wanataka watu ambao tayari wako Marekani na ana work permit ya kuweza kufanya kazi Marekani. Mudi 2012 katika anauliza bro, vipi huko Mishe? Huku salama kabisa, hapa ndio nimeamka saa 12 na dakika 34 asubuhi sasa hivi tunaanza kazi. Je, hata za kimila zinakubalika document? Za kimila si za kisheria. Za kimila kama zipi? Yani document zipi kama za kimila? Unaona, mashamba ya kimila ndio yapi? Yani ni kwamba wenyewe wanataka document. Document hii ni mali yako. Kama mfano hili ni duka lako, ni kuprove duka lako kwa document ambazo zimesajiliwa. Kwa kama una za kimila zipeke zikasajiliwa serikalini. Ni kama kwambia cheti cha ndoa za kimila wajui, nenda na cheti cha ndoa cha serikali. Okay, swali lingine, John Nomo BA, you say thank you, EBM scholars, thank you so much. Okay, any other question? Ngoja niangalie hapa. Je, inachukua muda gani ndugu wa damu kaka akikuombea green card na yeye ni raia wa Marekani? Kaka akikuombea inachukua miaka 8 mpaka 10, kwa sababu wewe sio priority Marekani. Priority kama huyo kakako ni raia wa Marekani, akimwombea baba yake, akimwombea mama yake, akimwombea mke wake au mtoto wake. Ila akimwombea kaka, akimwombea dada, inachukua miaka 8 mpaka 10. Je, mtu akipata green card mfano hana nauli wala pa kufikia, inakuwaje? Unamsaidiaje? Kwanza hutaweza kupewa hiyo green card kama huna sehemu ya kufikia, kwa sababu lazima uiandike hiyo sehemu ya kufikia kwenye application form, kwenye visa form ili uweze kusubmit. Huna nauli, huji, unabaki huko Afrika, wanamchagua mtu mwingine. Ndio maana wanachagua watu wengi. Kumbuka kwamba Samuel, wenyewe they don't care about you kama unavyodhania wewe. Yaani wewe umepata green card lottery, una opportunity yote hiyo, unasema kwamba huna nauli shilingi milioni 2, huna nauli milioni 1.5.
Unapokuja huku unajua kabisa nikija huku Marekani nikifanya kazi napata hela. Unashindwa kukopa, unashindwa kuuza vitu ulivyo navyo. Kama huwezi kuja, ndio maana wanachagua watu wengi. Hutokuja wanachukua mtu mwingine. Wanachagua watu karibia 200,000. Maana usipokuja wewe wanachukua watu wengine. So they don't care. Usipokuja, ukipewa visa una miezi 6, usipofika Marekani intolee, wanachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe, umepata, kama unataka kuja njoo, huwezi kuja huna nauli, baki huko Afrika. Wanachagua mtu mwingine. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kutafuta sehemu. Utakopa, utauza mali, utaiba, hiyo ni jukumu lako wewe. Can I get visa for CDL training? No, you can't. You cannot get the visa just to come here to train to become a truck driver, commercial driving license. No. Then where are you going to use that commercial driving license? Are you going to use in Kenya or Tanzania? They cannot do that because the rules of driving in America are different from your country. You can't come to study commercial driving license of the United States and you tell them after finishing, I'm going to drive the truck in Kenya. No. Huwezi. Huwezi kuomba visa eti nataka nikajifunze kuendesha truck Marekani, alafu baada ya kuendesha truck narudi nchini kwangu, sababu because unapoomba visa ya kuja hiyo non-immigrant visa is the visa type which you say I'm going to America for intention of not staying in America. I'm going to study this driving, then I go back to my home country. Sa kama ni hivyo, wakikuuliza swali, unataka kujifunza kuendesha commercial driving, truck driving ya Marekani, then urudi Tanzania, then urudi Kenya. What are you going to do in your home country if you go back? Driving regulations are different. Barabarani hapa Marekani, kwenye highway, driving speed is 65 to 70 to 75 miles per hour, depending on the country. I mean, depending on the state. Sasa 70 miles per hour is about 120 kilometers per hour. Sasa unajifunza kuendesha gari kwenye speed kilomita 120 kwa saa, ukaendesha Tanzania kwenye speed ya kilomita 50. It doesn't make sense. Sheria ni tofauti za Tanzania na Marekani. So they know you are lying. Do you host people when they win green card? Personal, at the moment, I hosted few people because I know them, but I don't have the service of hosting people. Yes, I have a plan in future to be finding people to host them, or people who have Airbnb, I find them, whatever, but I don't host people at the moment. Do they confirm your bank statement before you travel to America if you ask for visiting visa? No, they are not even going to check your bank balance is how much, but they look the bank statement and they can determine if this person has consistent income or not. The purpose of the bank statement is to look the consistency. Kaka, kampuni yako unaweza kumtafutia mtu admission ya community college? Ndio, I can do that. EBM, how about if I finish secondary school and I don't have original certificate, but I can prove that? Go and get the original certificate. If you have won the DV lottery, you must have the original certificate. If you don't, it was lost, go have a police report and the school information and other information to prove that. But not all the school is far away. They don't care about those nonsense. You need to have official documents. Mimi naomba kuuliza kama nimeingia USA illegally na sina documents aina yote, naweza kupata kazi? Kwanza moja, huwezi kuingia Marekani illegally, huwezi, unless otherwise uingie kupitia Mexico kwenye border kwa upite chini ya mwembe, ila utaingiaje humu ndani katika mazingira ya kawaida? Kama wewe unaongea Kiswahili uko Tanzania, uko Kenya, huwezi kuingia illegally, lazima ugonge visa ubalozini. Kwa unaingia Marekani illegally, ila baadaye unaweza kukaa illegally, kwa sababu kuingia illegally maana yake ni kupita bila, huwezi kupita uwanja wa ndege wote ule pale, huwezi. Kwa huwezi kuingia Marekani bila kuwa legal ways. Hakuna njia ya panya kuingia Marekani. Kuna wale watu wanapita kwenye mpaka wa Mexico, saa labda uende Mexico alafu fike kule ndio upitishwe na hao watu. Hiyo ni swala lingine. Ubaya wa kuingia illegally, wa kuingia Marekani illegally, Hata kama ukifunga ndoa na raia wa Marekani hutopewa green card. Utatakiwa utoke nje ya Marekani uende nchini kwako upya, uombe visa kuingia tena humu ndani ndio upewe green card. Lakini ukiingia Marekani legally Marekani, alafu ukawa illegal, baadaye ukaja kuwa out of status, ikitokea hata kama ukifunga ndoa na raia wa Marekani utapewa green card, ila ukiingia illegal, finito, ni kazi kubwa mno. Haya, mtu mmoja anauliza kwamba I'm the DV 2023 winner, case number 13,000. When do you think I can receive the second notification? I'm already current. 13,000 you will receive, your interview will be around February. Unasema kwamba niko Tijuana, Mexico. Ukiingia illegally, trust me, maisha yako yatakuwa ni magumu mno. Yeah, sijajua una umri gani, sijajua una elimu gani, but if you enter illegally to go to become legal while you are in the US, wajiulize kwamba wale watu walikuja wale watoto wadogo wale wazazi wao waliingia nao miaka midogo ndio sikiga DACA, how much struggle yao ipo. Waliingia Marekani na miaka 3 au mwaka mmoja au miezi, mpaka leo mtu ana miaka 30 hana document, maisha yao ni mateso. Kuja kuwa legal Marekani, hata kufunga ndoa na raia wa Marekani, kama uliingia illegally, your life is very very complicated. Sasa kama unasema kuingia USA ni vizuri uwe na economic status nzuri, inakuwaje kama kijana mdogo wa miaka 21 kama mimi nikishinda green card lottery? Ukiwa umeshinda green card lottery ni tofauti na kuja kama kutembea. Kuja kama kutembea unabidi uprove kwamba wewe una hela ya kuprove kwamba utarudi nchini kwako. Ukishinda green card lottery, you are not supposed to prove kwamba utarudi nchini kwako because you are coming to live in US on a permanent basis. Unapokuja kusoma, unapokuja kutembea, visa yake ni tofauti na umeshinda green card lottery. You have to differentiate. If you win the DV lottery, US government imekusponsor wewe kwamba unakuja kuishi permanent. Kwa hiyo utaulizwa swali, will you go back to your home country? Prove to me you'll be going back to your home country. Hakuna wewe kuprove hela yote ile pale ukishinda green card. Kaka, vipi kuhusu scholarship na gharama zake zipoje ukimsaidia mtu kupata scholarship especially bachelor degree? Mimi sasa hivi nikimsaidia mtu kutafuta scholarship ananilipa dola 2,500 kwa bachelor au masters, kwa PhD dola 3,000. Mpaka leo sijapokea majibu yoyote niliyo apply green card kwenu. Majibu au unamaanisha confirmation number? Angalia kama unazungumzia confirmation number, majibu yanatoka mwezi wa 5. Sijajua kama unazungumzia majibu au unazungumzia confirmation number. Kama hujapokea confirmation number, nani amini hujapokea confirmation number, angalia kwenye spam au junk mail kama email umetumiwa, au kama hujatumiwa nitumie DM sasa hivi, ambapo utaniambia ulipiga picha kwa namba gani, na kama ulipiga Dar es Salaam au mkoani, alafu nitakuangalizia confirmation number nikutumie. Okay, EBM Scholars, kaka mimi nitumie namba yako inbox. Namba ya kazi. Sasa unapokuja kwenye namba hii ya WhatsApp usianze hi, kwa sababu messages nyingi zinaudhi. Unakuta messages nyingi ni kwamba hi, habari yako, fanya kama nikujibu. Kwa unakuta na messages zaidi ya 2000, 3000, lakini messages zaidi ya nusu ya hizo ni salamu. Namba yangu ya WhatsApp ya kazi, unapokuja niambie bwana fulani fulani na shida hii na hii na sifa hizi hapa, direct go to the message, na sio hi utegemee nikujibu back. WhatsApp number ni alama, WhatsApp number is +1 913 687 8922, +1 913 687 8922. Hiyo ni WhatsApp number. If you write a message, go direct, tell me your qualifications and what you need. There is no about hi. I don't respond to hi nowadays. Does it make it easy during the green card interview if you traveled to US, came back last year? It doesn't help anything. Once you win a green card lottery, it's a guarantee to get a visa if you have high school education and if
you have high school education and you don't have any criminal activities. It's a guarantee will be given. So whether you have been traveling to US or before, it doesn't help anything. Traveling to US and coming back, it helps if you are asking for non-immigrant visa like traveling or going to school. But for green card lottery, no. It's a guarantee to get as long as you prove you don't have criminal activities and at the same time you are what? You have high school education or qualifying work experience of 2 years. Last date for visa application, there is no last date for visa application if you win the DV lottery. Thanks for the good work. You are doing great, brother. Okay, thank you so much. Okay, Witness Vlogs unasema kwamba hatuko serious sisi. Tunapenda serikali ya Marekani itupe na nauli. Yep. Yeah, the application, the next DV lottery application, the DV lottery application ended on November 8th. The next application will be in October next year, and that will be DV 2025. If you didn't apply, be ready to apply for the next DV lottery. That's number one. And if you apply and results come out, you are not going to be the winner, you apply again. Which kind of work experience is acceptable? It's not about what kind of experience is acceptable, but whatever the work experience you have, first of all, if you have high school, you don't need to have work experience. If you don't have high school, you need to have work experience. So there is a website. You're going to put your work experience. It will give the number, SVP. The number, the range of that number will determine if it's possible or not. It's not about the title of the job. Ni maswali gani unaweza kuuliza kwenye kama ukishinda? Hakuna maswali ya ajabu kama ukishinda DV lottery. The deadline for the DV lottery interview is September 30th. September 30th, that is the end of the fiscal year. That is the end. The questions they're going to ask are very simple. Are you the winner? Yes, show me. What is your education level? I have bachelor degree. Give me the documents to prove you have bachelor degree. Where are you going to stay? I'm going to stay to EBM in Missouri. How do you know the person? Ah, it's just my family friend, whatever. It's over. What do you plan to do in the US? Oh, I want to go to engineering. Umemaliza. The interview is less than 2-3 minutes. It's over. What means by DV lottery is diversity visa lottery, is green card lottery, is to get American green card through a lottery way. Kama ulikuwa hujui. Sorry kaka, ukishinda green card lottery maswali ya visa si inakuwa ni kidogo tu na nafuu. Is the easiest and quickest interview you'll ever have if you win the DV lottery. Simple. As long as you prove you have good work experience or high school education. Mpaka sasa umeshapeleka Watanzania wangapi Marekani? That's a very good question. Sasa kuna vitu kadhaa. Miaka ya nyuma I was not tracking how many people came to the United States through me, kwa sababu I was not doing it as a business, so I didn't put anything. Kwa hiyo kuna watu ambao niliwaapplyia mimi kitu fulani nikawaleta Marekani. Kuna watu nikawapa information wakaapply wakaja Marekani on their own. Kuna watu waliandika labda essay, mimi nikazireview, nikaziedit, nikawafanyia marekebisho, nikawaambia ondoa kitu hiki, fanya kitu hiki. Huyo mtu nimemsaidia ni one way or another. Kuna mtu nilimwambia bwana, hiyo njia unayoitumia sio sahihi, tumia njia hii hapa. Sikumfanyia application, kumguide, that means you helped someone. Kwa hiyo siwezi kuwa na exact number how many people per se kusema kwamba nimewasaidia Watanzania wangapi or how many Africans in general, kwa sababu msaada wangu unakuwa umegawika katika makundi mbalimbali. Kuna mtu mwingine alikuwa hana vigezo, nikamwambia ukweli, nimemsaidia, hakuja Marekani, amebaki kule, lakini nimemsaidia kwa sababu nilimwambia ukweli, bwana, sifa ulizonazo kama uko apply shule, hiyo sifa ulionayo haikufai. Because at the moment I don't have exactly number katika mazingira hayo hapo.
My WhatsApp number is +1 913 687 8922. And what documents are you supposed to submit? If you win the DV lottery, the documents you need to have during the interview: your passport, birth certificate, police clearance, medical, proof of your education, work experience. If you are married, you need to have a marriage certificate, all those kind of things. And for anyone who is coming here for the first time, just go to the YouTube and type EBM Scholars for English, EBM Swahili for Swahili. You'll see so many videos and everything is there. Ukishinda Green Card Lottery, wanahitaji bank statement? Hapana. Green Card Lottery hawahitaji bank statement. If you are requesting to be live with me here, make sure you are having all video, not audio, just video. So I will accept and you'll be on the video. You show your face, otherwise I remove you. Hey, karibu. Hello? Hello? Okay, you are not talking. How do you remove someone? Hello, hello, hello. Naona umejoin lakini you are not talking anything. That is the problem of adding people. Okay. Okay. What about you finish high school with no certificate? You cannot finish high school without certificate. You can't. Prove you finish high school. Even if you got division 0 or F, you'll get the certificate from school that you finish high school. Prove to them you finish high school. Mimi ni Charles, nafanya security guard zaidi ya miaka 8. Je, naweza pata mtihani mdhamini akanipeleka Marekani kwa njia ya kikazi? Ni ngumu sana. Omba lottery kwanza, hiyo itakuwa ni nzuri, kwa sababu security guard ni kwamba ni kazi ya kawaida, sio highly professional kuja kupata kazi Marekani. Mimi ni chef, vipi swala la kazi ya uchef huko Marekani? Kaangalia video yangu ambayo nimemhoji Stanley ambaye yeye ni chef, alifanya kazi kwenye Royal Caribbean. Kaangalia video na ameelezea jinsi ya kupata hizo kazi. Kaangalia EBM Swahili videos jinsi ya kupata hizo kazi. EBM, tatizo ni kupata visa, hapo ndio shida ilipo. Kama umeshinda lottery ni guarantee kupata visa, as long as una elimu inayotakiwa na wewe sio gaidi. Mtu mwingine anasema kwamba rudia namba yangu. Namba yangu, na nakwambia ukija kwenye namba yangu ya WhatsApp usiweze kuniambia hi, sitaki hi. Go direct, niandikie unachotaka ni kitu gani. Sina haja ya hi. So my WhatsApp number, you go direct and write a full message. Number is +1 913 687 8922. Alama ya kujumlisha 1 913 687 8922. Ikiwa nimeshinda green card na sina mtu wa kunipokea ila ina fedha ya kujikimu, kuna shida? Yes, kuna shida, kwa sababu kwenye application form ya visa form lazima uandike unafikia wapi. Huwezi kuja kukaja kwa homeless. Kwa you cannot fill and submit the visa form if you don't have the address where you are going to attain. Unaweza kutafuta address ya mtu lakini usifikie kwake, hilo ni swala lingine, lakini lazima uwe na address ya sehemu utakayofikia Marekani. Without that you cannot fill the visa form. Hamdun Yanga, yes, yeah, habari ya tuko ndugu salama. What about okay, nimeshaanza hiyo. Swala Swala la histing, hebu lizungumzie kidogo. Histing ndio nini? Biejwe, naomba ulizungumzie hiyo histing. Sijajua ni kitu gani. Naona wazee wa Swahili UK channel wameingia hapa na wenyewe. Kama mtu akumaliza shule, je, you need to have 2 years of qualifying work experience, na zisipokuwa nzuri wanakunyima visa. Vitu gani vinahitajika baada ya kushinda Green Card Lottery? Vitu vya kuhitajika ni vitu vifuatavyo. Moja, lazima ujaze visa form. Kama una mke, kama una mme, lazima uhakikishe wenyewe una passport. Lazima ujaze passport uwe nazo. Utajaza information, utajaza kila kitu inakamilika. Ila kwenye interview siku hizi hawahitaji zile document prior. Kwenye interview watataka hizo birth certificate, watataka marriage certificate, watataka sijui document za shule, watataka masuala ya work experience, watahitaji passport yako, bla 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 bla. Kama una request kuja hapa, make sure unakubali kuwa kwenye video. So unaweka video unaonesha pala nyumba yako, sihitaji kuona pala nyumba yako.
Ah, habari kaka.
Salama, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Karibu sana.
Ah, asante. Swali langu ni kuwa kwamba nikishashinda Green Card Lottery,
Yeah.
kwenye maswali yao si yanakuwa sio maswali ya kandamiza sana kama tofauti unavyo apply kawaida, si ndio maana yake?
Yeah, ni tofauti, sio kama tofauti na hii visa ya kawaida.
Okay.
Hii visa huwezi kuulizwa kwa nini unarudi Tanzania au Kenya au Uganda, huwezi kuulizwa hilo swali.
Yeah.
Ni kuprove wewe ndio mshindi na wewe una ile elimu na wewe sio jambazi, sio gaidi.
Okay. Yeah.
Basi ukishaprove hivyo vitu is a guarantee.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio nilikuwa nataka kufahamu.
Yeah.
Yeah, kwa hapo kidogo alhamdulillah naona kidogo akili yangu imetulia, maana nilikuwa nawaza hicho.
Wewe usio na wasiwasi, yani interview ni rahisi mno.
Okay.
Yeah.
Ah, haina noma, ngoja niwaachie wengine nao waingie live.
No, poa poa.
Ah.
Kuna mtu mwingine anauliza swali kwamba je, kwa sisi ambao hatujui mtu huko tunapataje maisha? Ni kwamba kama hujui mtu ndio maana yake ni kwamba wewe kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, kwenye nani, una watu gani? Anza kutafuta marafiki kutoka nje. Hamnifollow mimi kwenye Instagram, unifollow mimi kwenye hiyo TikTok, unamfollow Diamond. Sasa Diamond anakusaidia nini? Anza kutafuta marafiki. Anza kutafuta marafiki ambao wanaweza kuwa na msaada kwako. Kwenye kujaza Green Card Lottery nijaza kama single.
Kaka.
Hello.
Habari
Salama tu.
za huko kaka.
Poa poa.
Vi,
Karibu.
mfano sasa mfano nimepata na kuja huko, nafikia wapi nafikia?
Unatafuta mtu pa kufikia, wewe ndio unatafuta sehemu ya kufikia.
Eh,
Wewe ngoja nikwambie kitu katika mazingira yako. Nikuulize swali la kwanza.
eh, ya
Umemfollow Diamond? Umemfollow Zuchu?
ya wapo ila sio sana, muda mwingi na kuangalia wewe sana.
Achana na follow hao. Ngoja, ukiondoa mimi, umewafollow watu wangapi wanaoishi Marekani?
Wengi tu wengi tofauti tofauti, na natafuta
Ndio maana yake ni kwamba anza kujenga network. Anza kujenga marafiki walioko ugaibuni.
eh,
Kama ni kwenda ugaibuni. Kama unataka kwenda nje, tafuta marafiki waliokaa nje.
okay.
Kina David akusaidia chochote kule pale ni yes.
Ila sasa
Kwa unapotafuta marafiki, kwa sababu hivi hivi, then wanaweza kukusaidia.
ila umesikia? Eh,
Tafuta marafiki wanaokusaidia. Unataka kufanya biashara, tafuta marafiki wa kufanya biashara. Unataka kufanya kilimo, tafuta marafiki wa unataka kwenda Marekani, tafuta marafiki walioko Marekani.
sawa sawa.
Anza kufollow video zao, anza kucomment, anza kufanya nini? Kwa sababu mimi hata ukija mfano mtu basi je simjui, Lakini nikija kuangalia amenifollow na amesha comment video zangu nyingi, au amecomment kwenye WhatsApp mara, I mean kwenye Instagram mara kadhaa. Obviously nakuwa huyu mtu ame struggle.
Yeah,
Hata kama sikutafutia mimi mwingine, lakini unataka kwa mara ya kwanza hujanifollow, hivi nataka nifike nyumbani kwako.
yeah, kweli.
Unataka uchawi kutoka kwa kwenu huko? No.
Kweli kaka, kweli.
Kwa anza kutafuta marafiki.
Sawa hivyo, hamna shida. Mi huwa nakuangalia sana muda mwingi, na kuna mmoja yule ya hivyo. Nashukuru.
Hamna noma, poa poa mkuu.
Ah, asante.
If married, does it lower chances of winning? No, it doesn't. If you are married and the husband applies as the DV lottery applicant and the wife applies, you have two chances of winning. So if you are married and both apply, you have higher chance of winning than a single person. Je, inakuwaje unapata visa kwenye working experience wewe kama umejiajiri hujaajiriwa? Good question. Nikuuliza swali moja. Mark wa Facebook ndio mwenye Instagram, amejiajiri na yeye hajaajiriwa, si mali yake. Point ni kwamba umejiajiri kwenye nini? Kwa sababu hata Mohamed Dewji amejiajiri kwa sababu si kampuni yake. Hiyo kampuni umejiajiri, umeisajili BRELA, una VAT, una VAT ile pale, una documents ku prove your income, una wewe ni nani? Mimi nimejiajiri mwenyewe sasa hivi. EBM Scholars ni kampuni. Mimi ni nani? Mimi ni CEO. I have documents to prove. Registration is hapa. These are my responsibilities. This is what I'm doing. Kwa hicho cha kujiajiri, issue una document. Unaweza kuwa umeajiriwa lakini huna documents ku prove. It's over. So if you don't have high school, inatakiwa uwe na documentation to prove unachokizungumza. Vunja Bei amejiajiri, ana leseni ya Vunja Bei, ana document kusema yeye ndio CEO. You prove those. Ndio maana tunaambia watu, wewe unakuwa una duka la Instagram, unafanya vizuri, unapokea hela nzuri, but you don't have registration. In the eyes of mazingira mengineyo, wewe ni mtu wa kawaida. Andika kitabu, hata kama kisipouzika, kinakupa title kwamba wewe ni published author. So you have to find different ways zitakazokusaidia wewe. Hi EBM, mimi nimewini nani, niliwini lakini sina pesa za kufanya process, nifanyaje? Unaacha, wanakuja wengine. Ndio maana wanachagua watu wengi. Huwezi niambia huna hela za kuprocess. Unaishi vipi wewe sasa hivi? Wewe kama wewe medical ni dola 300 mpaka 400, shilingi 800,000. Unatumia simu namna gani? Uza simu yako, uza viatu. Visa ni dola 330, shilingi 700,000. Kakopela kwa ndugu zako. Wewe unaishi vipi? Huna ndugu, huna marafiki, huna watu gani? I don't understand. Marekani haikonei huruma. Kumbuka wanachaguliwa watu zaidi ya 200,000. Wanatoa visa 50,000 tu, 50, 55. Kwa hiyo usipokuja wewe, usipo process, they are okay. Kumbuka wakati umepata, you have lower case number. If you don't come, if you don't process, kumbuka what happens. Mtu mwenye high case number anafurahia. They are happy that you are going to be denied the visa or you don't process or you die, ili mtu mwingine achukue ile process. That's how it works. That's the hard truth if you didn't know. Kwamba mtu mwenye high case number anasali wewe ufe, anasali wewe usifanikiwe, usiprocess, uwe huna hela, ili waende kuchukua high case numbers. So if you don't process, it's up to you. Stay in Tanzania, stay in Uganda. They will give someone else. There is no sympathy on this opportunity. Yaani umepata opportunity ya kuja kupata kazi ya kulipa dola 3,000, dola 4,000, 5,000, unaikataa eti kisa sina shilingi milioni 1, sina milioni 2. Huna wazazi, huna ndugu, huna marafiki, unashindwa kukopa, unashindwa pokea rushwa kwa ulipo. Mbona unapokea rushwa unafanya vitu vingine? Krismasi hutakula pilau wewe, hutanunulia kama una watoto, huna nguo. Do whatever it takes You have to take this opportunity. Ila sio kwa sababu eti sina nauli. No. Mtu akishinda Green Card Lottery akifika USA inachukua muda gani kuruhusiwa kutafuta kazi na kufanya kazi? Ukifika USA unaruhusiwa kuanza kutafuta kazi from the first day, ila kuanza kazi inaweza kachukua wiki moja mpaka siku 14, kwa sababu inabidi usubirie kupewa ile social security number kuanza kufanya kazi. Ila kuanza kuzitafuta unaweza kuzitafuta right away. Nataka nije kwa visiting visa. Jennifer anauliza hilo swali. Ni maswali gani wanaulizwa embassy? Kuonekana na maswali, kuweza kuuliza maswali gani? Swali ni moja tu. Prove to me kwamba nikija Marekani sintozamia, sintobaki. That is the biggest question. Kwamba unaomba visiting, anza kuuliza swali, unaenda kuvisit nani? Unakuwaje? Yaani maswali ni minor. Lakini swali kubwa ni kwamba prove kwangu kwamba mimi ninakuja Marekani na nitarudi nchini kwangu Kenya, Uganda. So to prove that it's very simple. Oh, simple complicated. Ni kuonesha document, sio kuambia bwana mimi ni mwanachama wa CCM, naipenda sana nchi yangu, ni diwani. No. Show economic, onesha assets, onesha affiliation in detachments of material things ambazo sababu wanakuja kuangalia wewe elimu yako form 4, kazi huna, au umemaliza chuo kikuu uko unasubiria kazi upewe, utatafuta kazi, huna ajira, your income is zero, unaenda visiting Marekani, kwani utazamia kule? Wewe ni riski. Ndio maana tunawaambia vijana, hata kama huna mpango wa kuwa na mashamba, nunua shamba weka kutumia jina lako, hata kama liko kwa mbali, kwa vijijini, kwa Kigoma, nunua mashamba, anza kuwa na assets, fungua kampuni, fungua NGO, hata kama usipo operate in higher level. Those are the things you are going to help you. Mpango wako ni mwakani au miaka miwili ijayo kwenda Marekani au kwenda Uingereza. Anza kufanya kitu cha nenda kasajili NGO. Kusajili NGO bei ni cheap. Fungua NGO hata kama haito operate katika higher level. Siku utakaoenda pale, bwana, mimi naenda kule, naenda kwenye conference ya masuala ya kusaidia watu watoto yatima, mimi nina NGO hii hapa. Vile vile mimi nafanya kazi sehemu fulani. You have done something. Mimi kwa shirika la EBM Scholars nina NGO ambayo imeshafungua Marekani, inaitwa A Masterpiece, fully registered, na hata ukienda na website amasterpiece.org. Kwa hata kama nikienda sehemu fulani nikisema bwana mimi ni CEO wa NGO inaitwa A Masterpiece, it helps me in one way or another. Kwa hiyo kuwa step mbili ahead of the game. Usikae unasubiria tu ngoja niende. Jenga attachment. Tuko katika kizazi cha Nuhu, kizazi ambacho hakiamini mpaka kipewe ishara. Wape ishara. This world material possession helps whether you like it or not. Zinasaidia. Laurent wasio kama Rugema, nimekupata mkuu, sema mimi nina jambo binafsi nje ya swala la DV Lottery. Nimeomba DV lakini natamani niombe pia J1 visa. Huduma hii unaifanya pia? Ndio. Utanitafuta DM au kwenye namba unayotaja hapo tutaongea. Mkuu, na kushauri uweke admins wengi kwenye makundi ya WhatsApp kwa sababu scammers ni wengi sana kule. Telegram kidogo wamepungua vile, wamekimbizwa, wamehamia WhatsApp. Nitakachokifanya kwenye WhatsApp, nita block, nobody is going to chat, sio makundi ya kawaida mpaka Green Card Lottery ijayo matuka kitoka. Itakuwa ni easy sababu mimi sina muda wa kuanza kudili na masuala sijui mtu na asimu mtu akiwa ameingia kwenye makundi ya WhatsApp anakuwa mstaarabu. Lakini kuna watu wengine wanataka mambo utani, mambo mengi ambayo hayahusiani. Kaka Kwema, ile issue ya kazi ya udereva ambayo ulimwalika, ulimwandaa na Shabani, je, mmefikia wapi? Shabani tutafanya tena interview nyingine nadhani mwanzoni, either mwezi huu Disemba au mwanzoni mwezi ujao, kuzungumzia step zaidi. Makadirio ya fedha ukishinda Green Card Lottery ni kiasi gani? Sasa hiyo inategemea na factors nyingi jamani. How much money do you need if you win DV lottery? It depends. Ina depend na nini? Kwanza ina depend na host wako. Umekubaliana naye vipi huyo host wako? Kwamba unakwenda kwa host wako utakaa kwa muda gani? Unakwenda kwa host wako utakuwa unalipa au utakaa for free? Hiyo hapo determine how much money you need. Nitakupa tu scenario. Scenario ya kwanza, tuchukue host ni ndugu yako. Makubaliano, njoo kae hapa kwangu miezi 3 maximum for free. Kwa huna utakiwa kuwa na hela yote ile pale, ukifika tu pale, yani pakukaa unapo. Maana yake ni nini? Utahitaji uwe na hela ya medical average dola kama 400, 420, 450. Itatakiwa uwe una hela ya visa fee dola 330. Itatakiwa uwe na hela ya kulipa ile actual card, ile printed card, ile green card yenyewe dola 220. Kwa hiyo inafanya inakuwa dola 1000 average. Then unajumlisha nauli yako at least dola 1000. Baada ya hapo sasa ndio maana inategemeana sasa. Kama unakaa for free hata kuja dola 500 ya kuanzia it's okay. Ila kama host wako amekwambia njoo ufike hapo utakuwa unalipa dola 300, dola 500 kwa mwezi, inabidi uwe na ile hela ya kulipa. Kama amekwambia bwana ukifika hapa utakaa mwezi mmoja afu utafuta sehemu ya kupanga, ni hela ya juu, ni jukumu lako wewe kuna kiasi gani. Lini tena applications za Green Card Lottery zitaanza? Applications za Green Card Lottery zitaanza mwezi wa 11, mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio zitaanza, na hizo zitakuwa ni DV 2025. Mkuu wa kazi,
Eh, vipi bro?
mambo yanaendaje mheshimiwa?
Safi kabisa, vipi?
Poa za wingi.
Salama. Ah, fresh kabisa. Niko kazini unajua. Yeah, lakini nimesema kwamba niingia ni kukusupport yani kwa elimu unaopa watu, kwa juhudi zako. Yani kwa kweli unajua sisi hatuna utamaduni wa kupongezana. Kwa maana hiyo nimesema wacha nichukue wakati wa kupongeza bro.
Nashukuru sana mkuu. Na mimi mwanza naomba niombe samahani, sijaingia tena kwenye mchakato wenu kwenye channel yenu muda mrefu kwa sababu safari Tanzania ndio nimerudi.
Wala usijali, sio tunafahamu yani ubizi wako.
Kwa hiyo tuna kuanzia weekend hii tuko tena tunaanza kurudi.
Haina mbaya. Endelea na kazi nzuri bro.
Hamna noma kiongozi.
Ah, vipi?
Yeah.
Salute.
Enjoy winter yenu huko.
Ah, asante bro.
Poa poa mkuu.
Okay, poa.
Asante. Jamaa niliongea naye wenyewe wana YouTube channel yao inaitwa UK Swahili YouTube channel. Huwa wanaenda live kila weekend, wako Uingereza. Huwa wana topic nzuri sana ambazo kila weekend wanakuwa wanazijadili. Kwa hiyo kama mtu unafuatilia channel yao, Instagram account yao, yani ya Swahili hiyo, UK YouTube channel, lakini vile vile kuna mambo mengi sana. Okay, kuna mtu ameuliza kwamba mimi naomba connection ya hawa mama wazee. Wewe hapa kama ukitaka kufanya hivyo, kutafuta mtu, yani kwenye mapenzi ni kutafuta kuwa serious katika dating sites. Kwa hiyo inabidi uende kwenye website ambazo watu unatafuta mtu, unaweza ukatafuta kule na ukaweza kuwapata. Yeah, ukienda kwenye eHarmony, ukienda kwenye match.com, kuna paid sites na kuna paid sites na kuna free sites. Kama unaweza kutumia paid inakuwa ni nzuri zaidi. David Baraka naona unacheka. Kuna nchi nyingine inatoa green card kama lottery. Hilo swali zuri sana.
Sasa hivi yani baada ya lottery ikiisha, green card lottery ya Marekani ikiisha, huwa kuna messages nyingi zipo za uongo zimeshatumwa kwa watu wengi. Canada lottery, Canada lottery, Canada lottery zinazunguka zina. No, hakuna nchi yoyote duniani yenye green card lottery, hakuna, ni only United States. Habari Lili anauliza kwamba habari inasemekana kwamba green card lottery msimu huu haihitaji passport. Ni kweli ya green card haihitaji passport kwenye kuomba. Ukishinda utahitajika kuwa na passport ili kupata visa. EBM, naomba utuambie utajuaje kuwa wewe ni mshindi wa Green Card Lottery? Kujua kama ni mshindi wa Green Card Lottery, unachokifanya ni kwamba unakwenda kwenye website uliotumia kuapply kama uliapply wewe, ambayo ni dvprogram.state.gov. Ukienda katika ile website kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 matokeo yatakavyotoka, unaingiza confirmation number yako, unaingiza last name yako, unaingiza mwaka wa kuzaliwa, itakupa matokeo kama umeshinda au la. Njia za kuingia Canada ni zipi? Njia za kuingia Canada ni the same njia kama za kuingia Marekani, kama za kuingia Ulaya, kama ni kutembea, kama ni shule, kama ni conference, kama ni masuala ya uchumba na ndoa, kama ni kazi, njia zabaki kuwa zile zile, ila kikubwa wewe unataka kwenda, una sifa zipi? You have to create a professional profile ambayo linaendana na kile unataka kukifanya. Maria Goreth Ndaro, karibu sana. Naona umesharudi Tanzania au bado upo? Mtu anaweza kwamba issue ya green card Canada. Hakuna green card ya Canada, utaibiwa wewe. Kwanza hakuna nchi yote duniani yenye kutumia terminology inatumia neno green card, ni Marekani peke yake. Utaibiwa. Bro, vipi kuhusu video kuhusu community colleges? Inakuja lini? Basi kwenye ile live niliyoifanya juzi wiki hii, wiki iliyopita ya community college, nilizungumzia community college nikazitoa chache. Wiki hii ngoja nitoe video ya community college. Nishatoa kwa ujumla video ya community college inakuwaje, unaombaje, lakini nitafanya ile screen sharing ni show videos za community colleges. Baba lao za siku nyingi, salama kabisa. Na ukijikuta umeshinda, ni hatua gani zinazofuata ili uweze kumeet na ubalozi kupata visa? Ni hatua inayofuata ni kujaza fomu ya visa DS 260. Okay, one person. Please EBM, we are lost in Swahili, some English please. I'm so sorry. Last week, oh, was it last week? A couple days ago, I did a live stream, all was in English, on TikTok and on YouTube. Today, I'm just trying to mix both English and Swahili. It is tough when you have the followers half English, half Swahili. Yeah, that becomes a little bit difficult. Brother, ukishinda green card, upatikanaji wa kazi. How to get a job after winning green card lottery. It is very, very easy because you are fully allowed to work to any employer. Kwa hiyo wewe kupata na nini rahisi kupata kazi ziko nyingi, but you have to start with the normal general labor jobs kabla hujaenda kwenye professional jobs. Naweza pata scholarship after form 6 na inaweza cost average shilingi ngapi kwa degree? Ni kwamba ukiwa mimi nikisema nitafuta mtu scholarship, lazima kama una division 1 lazima una 1 kali isizidi, yani uwe na average ya B2. Sio unakuja na 1 ya 9 una C3 au una division 3 na utafute scholarship. No, unabidi una 1 kali, 1 ya 3 mpaka 1 ya 5, at least 1 ya 6 kidogo. I can help you with that. Nje ya hapo siwezi kumtafutia mtu scholarship. Sasa hivi na charge dola 2500 for bachelor and masters and for PhD dola 3000. If you want me to help you with the scholarships for bachelor and masters is $2,500 US dollar and $3,000 US dollar for PhD. Watu hawaangalii video zako za YouTube, yani data zote wanazungumza zipo kule. Yani kweli kila kitu kipo kule, watu wanabaki tu wanaangalia maudaku, hawataki kupata knowledge za YouTube.
Kaka, naomba kuuliza, Baraka nauliza kwamba inakuwaje nikishinda green card kwa wakati huo sijaoa, baada ya muda mfupi ya green card nikapata mchumba kutoka Afrika, je, naweza kuruhusiwa kuingia naye? Yes. Ukifunga ndoa, ukiwa umeshinda green card lottery, unaruhusiwa kufunga ndoa na unaruhusiwa kuja na yule mtu wako, ila ukishapata visa ukifunga ndoa, hilo ni swala lingine. If you win a green card lottery, the green card lottery are out and you have won, you want to get married, yes, you are allowed to get married. Then you can add your new wife or your new husband in the DS 260 and you can process all of you to come together in America. Habari EBM, mimi nimeapply community college na naomba msaada wako juu ya service fees. Je, ni nini? Maana sijaelewa. Service fee baada ya 9/11 wanaanzisha hiyo service ni tracking ya kila mwanafunzi anakuja Marekani, watamtrack wewe iwapo. Unabidi ulipe, ni fee unayolipa, wanakuingiza kwenye system, wanakutrack. Baada ya kuwa I-20 na hiyo service wanakutrack. Kwa ukiomba visa ukiingia ndani ya Marekani, kwa sababu kuna watu wanaweza kuingia Marekani alafu asiingie shuleni. Kwa hiyo service fee inatumika ni tracking, shule inakuwa na kutrack pamoja na Department of Homeland Security all the time while you are in school. Kwa lazima ni fee ambayo unailipia ambayo ni tracking. Nina GPA 3.5 na kozi ni biotechnology. Je, masters degree naweza kupata scholarship na je kwenye field gani? Unaweza ukapata scholarship for masters in related field. Naomba kujua kwenye hizi nchi ambazo ni visa free kama unayo passport ya Tanzania. Yeah, ziko nchi nyingi. I mean, hata Kenya ni visa free, Uganda ni visa free, Malawi ni visa free. Zipo nchi za Afrika na zipo nchi za nje ya Afrika. So you can start looking for visa free countries you can go to visit. Visa free haina maana kwenda kufanya kazi, ni visiting visa. High case number na low case number unazijuaje? Mimi naambia watu high case number, namba kishazidi 50,000, hiyo ni very high. Kuitwa kwenye interview ni kazi sana. But if you have any case number lower than 50,000, you'll be called for the interview. Wasalimiana na Yasini, meya wa Nuru. Can someone drive immediately akifika USA kama ako na driving license ya nchi aliyotoka? That also depends na state na state. There are states will allow you, there are states not allowing you. Most of the states don't allow you to drive using the driving license of your country. No. They will allow, there are some states ukija na driving license ya nchi yako wanakupa hapa bila kufanya driving test, ila lazima una driving license ya hapa. Na hata kwa Marekani ukitoka state moja ukahamia kuishi state nyingine, lazima ubadilishe driving license ya state moja kwenda kwenye state nyingine within US, kwa sababu driving license inatolewa na state na sio federal. Eli unasema hujanijibu 6 quiz nimeposti. Ngoja swali lako linasemaje? It's very difficult to go. Eli unaweza kwenye TikTok unaweza kuuliza swali lako tena. Maana jaribu kwamba Eli unasema kwamba Eli Haji kwamba sijawahi tumiwa second notification. Yes, 64,000 hiyo ni high case number. Hiyo kuitwa kwenye interview ni mpaka watu wengi wakose. Some okay, unaweza kwamba some do well on money yet hawajajaribu. Try first then the money will come on the way. Sijajua swali lako nasemaje. Hey. Is 16,000 high case number? No, 16,000 that is the low case number. Unasema mimi nimekufollow sehemu zote na sitakuacha mpaka wanangu wamefika ughaibuni kwa njia ya masomo. Nashukuru sana Gladi. Okay.
Jamani, nitakuwa nienda kuamsha watoto kuandaa shule. What next if I go through, if I win a green card lottery? You fill the visa form and wait for the interview schedule date. How can I get full funded scholarship from you? I don't give the scholarship, but I can help you to get scholarships. Okay, Habari EBM, what if you won green card lottery and after some time you want your fiancé to join you? Get married before you come. There is nobody the fiancé thing. If you're a green card holder, they don't care about the fiancé. If you want, you win green card lottery, get married without your fiancé and come together. That's all. But out of that, yeah. Vipi scholarship za kilimo zipo nchi gani? Marekani wanazo nyingi tu. Siku nikishinda green card lottery, siku ya kwenda interview nabeba passport, zile picha pia zenye white background ndio. Utatakiwa tena kupiga picha za passport, utapiga picha kwenye studio professional, passport photo vile vile zitahitajika, visa photo. Nimeshajibu kuhusiana na chaji kiasi gani. Samahani, hiyo dola 2500 ni jumla ya scholarship 3000? No, unanilipa mimi kwenda kutafutia scholarship. Scholarship unalipwa kama na Stanford, mimi nakusaidia kutafuta scholarship, kama ni Harvard, kama ni sijui chuo gani, kila chuo kinakupa scholarship. Mimi nachokusaidia ni wewe kupata ile scholarship. Is the fee you pay me kukuandikia CV, kukuandikia sijui zile essay, kwenda kutafuta zile scholarship na kwenda kufanyia EU hapo na kusaidia kufanya kila kitu chote. Wewe unapewa scholarship kama ni Chevening, kama ni Fulbright, wale ndio wanakupa scholarship, sio mimi. Ni mji gani mzuri Marekani wa kuishi kwa watu walioshinda Green Card Lottery? Mji wa fursa nyingi. Marekani zote, kila sehemu ina fursa nyingi, isipokuwa tu ni kwamba kuna sehemu ambazo zina high cost of living ambazo mimi kama ningekuwa ni wewe ningezi avoid hizo sehemu. Na I'm about to stop my life now kwa sababu ni 7:30, nimwandae mtoto kwa niaba ya kwenda shule. Yes, hello.
Ndio kaka Ibm.
Habari mkuu.
Habari?
Poa poa, mambo yanaendaje?
Salama, pole na majukumu.
Asante sana.
Sawa. Sawa, mimi naitwa Bwana Salomon Musa, niko Geita.
Ndio.
Ya, nilikuwa naomba kuuliza kwenye kujaza DV lottery nijaze
Ndio. Unasema ulijaza ulikuwa single.
Ndio.
Ehe.
Lakini watoto walikuwa mbali. Je, nikishinda naweza kuwa kwenye DS?
Ukishinda huwezi kuja na watoto. No. Huwezi kuwajaza watoto.
Okay.
Ukijaza watoto wanakunyima visa.
Okay.
Ukishinda hujazi watoto.
Kwa maana yake hapo ni mpaka labda niwe nimefika Marekani alafu nije niwarudie.
Umefika? Yes. Usijaze watoto. Yeah.
Okay.
Yeah, ukijaza imekula
Okay, nashukuru. Okay, nashukuru.
wapo.
Asante kwa support.
Yeah, hilo ni swali lingine kwamba kuna watu ambao wameapply green card lottery without their children because they were at school, boarding school. Ukishinda, don't add your children, wanakufyeka. What is the cost of living katika jimbo la Maryland ipoje? Maryland is very expensive. Maryland, DC, Virginia is very expensive. Yeah, that is expensive area. Happy mnasema kaka, mbona hujibu message? Hivi jamani, hata mungekuwa ni wewe kwa siku, let's say nafanya kazi masaa 8, assume nafanya kazi masaa 8, napokea DM more than 200 DMs, napokea WhatsApp more than, sio nilipokea sasa ni 5 1 5 5 500, lakini napokea up to 1000 WhatsApp messages, napokea comments ambazo zenye maswali kwenye YouTube over 5,000 on two channels per day. Napokea emails, napokea Twitter questions. I cannot answer all the questions. Kwa hiyo usiulize mbona hujibu. Wewe uliza swali, siku nikipata muda nitakujibu. I'll try my best, lakini kwamba it's impossible kujibu vitu vyote. Kwa sababu wewe unapouliza hilo swali una expect mimi ndio kujibu, sio mtu mwingine. Kwa hiyo it takes time. Na hata ukiajiri mtu akujibu hizi message, inabidi mtu nimtrain vile vile muda mrefu sana kuweza kujibu hivi ninavyovijibu sasa hivi. Oh, kosa kuishi New York. Kama una option ya kutoishi New York, na kushauri hiyo hapo, ni gharama kubwa mno. Kwa sababu unazungumzia kwanza gharama ya nyumba. Yaani kachumba tu kamoja, yani ni gharama kubwa sana kuishi New York. Unless otherwise you have serious issue kwamba una deal za muhimu za kukaa New York. Kama huna deal za muhimu, don't stay in New York. Kama mtu anasema, samani kaka, naomba unieleweshe kuhusu lower and high case number. Kama namba yako ni above 50,000, wewe hiyo ni high case number. Kwa sababu hutaitwa kwenye interview, utaitwa kutegemea na watu wengine wanavyoitwa, wanavyopungua, yani kama watu apply. Unaona? Mpaka mtu mwenye 48,000 lazima ataitwa kwenye interview. Achana na hizi situations za COVID au mengineo, sijui suspension, sijui mambo gani. In a normal way, ukiwa mpaka 50,000 utaitwa kwenye interview. Can you help visitor visa and how much? I can help someone with a visitor visa, but I cannot guarantee to be given the visa. Hello, Baraka. Hello?
Hello. Yes sir.
Yeah, mambo.
Nilikuwa nauliza,
Yeah.
poa sana. Nilikuwa nauliza, niliwin green card lakini kuna dada mmoja alitaka kunishughulikia,
Ndio.
lakini anasema like ni muoe and then nikifika nimfailie. Huoni hiyo kitu itaniletea tatizo ama?
Yeah. Hiyo nitafute, nitumie message DM, tutaongea hilo hapo. Unasikia?
Okay.
Yeah. Nitafute DM.
Nimekufollow, yeah, nimekufollow
Yeah. Alafu nitumie WhatsApp message kwenye namba ambayo nimeitaja, namba hiyo ya kazi ya +1 913 687 8922.
Niko kwa group yako lakini sioni hiyo namba. Maybe unisomee.
Kwenye namba ni +1
+1
9 9 1 3
+1 +1 9 3.
9 1 9 1 3 9 1 3 6 8 7
Okay, endelea.
8 9 2 2.
Aha.
Kwa ni +1 9 1 3 6 8 7.
9 2
Ngoja sikiliza, +1 9 1 3.
8 9 2 2.
Yes, yeah, +1 913 687 8922. Nitumie message hapo, tutaongea.
Okay, thanks.
Poa poa.
Okay, thanks.
Okay, poa poa. Okay, swali lingine huku mtu anauliza kwamba je, watoto walio chini ya miaka 10 wanahitaji passport baada ya kushinda lottery? Haijalishi hata mtu ana siku moja hawezi kupewa visa bila kuwa na passport. Haijalishi mtoto chini ya miaka 10, ukishinda lottery una mtoto, hata kama mtoto ana siku moja lazima awe na passport. Huwezi kusafiri bila kuwa na passport. Kaka, hapo kwenye mtoto, mimi nilijaza mtoto ila nilijaza sijaoa. Je, nikishinda na nikaamua kumwacha mtoto kwa muda, Hii inachukua baada ya miaka mingapi nimchukue, nitaruhusiwa kumwacha napoenda? Yes, kama unamjaza mtoto wako kwenye ukishinda utajaza una mtoto vile vile, lakini mtoto hautakuja naye. Ukishafika Marekani kuna process za kumchukua mtoto kitaka. Yes. Mimi ni kushukuru tu, asante sana. Nikutakie maandalizi mema. Okay, thank you. Kaka, ulisema last time kuwa unaangalia utaratibu wa kufanya hosting, bado mpango huo upo? Yes, mpango huo bado upo, lakini bado sijafanya, bado sijaanza, lakini nitafanya. EBM 2023 utakuja Tanzania kutusaidia kujaza DV lottery? Ndio, nitakuja, usio na wasiwasi, na tutazunguka mikoa mingi zaidi, kwa sababu kuna mikoa mingi hatukufika, tutazunguka mikoa mingi zaidi. Hello kaka, nataka kujua kitu USA ni taifa ambalo linaangalia sana vipaji. If mtu ni runner, boxing, hiyo hapo anapataje visa? Kwa mfano wewe unataka kukimbia nani, unapataje visa? Sasa unategemea visa namna gani? Unajua kushiriki Boston Marathon, lazima umeshakimbia kuna umeshinda kuja kushiriki huko. Au kama unataka shuleni, utaenda chuo, unabidi umwandikie kocha, kocha akukubalie, achukue dokumenti zako zote, uje kwa kocha fulani, unapewa kitu kama cha namna pale. Kwa mara kwa mara hizo ni masuala ya vyuo. Niko 20, 21 years, nataka kuingia Navy lakini I don't know how to swim. They will teach you how to swim ukiwa kuko jeshini, lakini ni vizuri ujifundishe kabla. Kumbe ninaweza kuja nikishinda watoto nikaja kuwachukua baadaye. Ya, unaweza. John anasema kwamba John Champion kwamba hey EBM, mimi nakaribia interview na sina medical, what can I do? Ni kwamba nitumie message kwenye DM whatever. Ukishatumia barua ya interview ndio unatakiwa ukafanye medical. Hufanyi medical mpaka umepata interview date. Umeishi miaka mingapi Marekani? Nimeishi 15 years Marekani. Hi EBM, what are you talking about today? You are so excited to be here, connected from Zimbabwe. I'm just answering all the questions, randomly questions. That's all. But later today, I'll be on live on English EBM Scholars, so that will be fully English. Thank you so much for joining from Zimbabwe. John Champion na David Baraka, you are both winners. Kwa hiyo ni vizuri mwanze kufollow one another. You can start chatting and see how you can yeah. Bakari anauliza visa visitor ni how long? How long to stay in America or how long in what sense? It depends on the country. If a Kenyan asks if gets the visiting visa to America, the visa is 10, I mean, it's 5 years visa. If Tanzanian gets the tourist visa, gets 1 year visa. So each country has a different law with the US. How long will you be given the visiting visa to come to America? Oh, so you know one another. David, yeah, kwamba wote mko Nairobi, safi sana. Kwamba mimi na swali, kupata picha ya mtoto wa miaka mmoja ni ngumu sana kuwa wanasumbua. My green card question is the follow head position. Yeah, picha ya mtoto ni kazi kubwa sana kuipata, lakini inabidi ujitahidi kuipiga picha. Ndio maana mimi nilikuwa na timu ya wataalamu wanaopiga picha, hata mtoto mwenye siku moja tujitahidi kumpiga picha kufuata zile vigezo. Yes, karibu.
Hello.
Yes, how are you?
Hi. Asante kwa mashauri.
Ndio.
I'm fine, sir. I was just asking now, which is the cheapest state somebody can look friendship and go and stay there?
Most of the states in what we call Midwest are very affordable states.
Yes.
Tunaposema Midwest tunamaanisha majimbo ya katikati ya Marekani. Mimi naishi Missouri, Kansas, Ohio, sijui Michigan, sijui Minnesota, Iowa, Nebraska. All these are affordable states. If you go to Texas, it's affordable, but now it's starting getting expensive.
Okay.
Yeah, but all the middle of the United States are affordable states.
Another question. Will you host me, please, if I win the green card?
We will talk at that time.
Because I'm from Kenya. I'm your neighbor.
Yeah, tutaongea. Ukishinda nitafute.
Okay.
Alafu kuna mtu hapa anaitwa Francine Esther.
I even started making friendship.
She's saying she lives in Kansas. Yeah. Francine, nimekufollow na wewe ni follow, then we can connect if we both live in Kansas.
So you can also follow me so that I can DM you whenever it's necessary.
Okay, I will do that.
Okay, I'll be grateful. Thank you for your enlightenment.
Okay.
Thank you.
Okay. Poa poa, bye.
Let me give another person a chance.
Okay.
Thanks.
Hello, EBM.
Yes, hello.
How are you, sir?
I'm doing fine. How are you?
I'm good. I'm good. I'm from Kenya.
Yes.
I did expired.
So I wanted to ask you, using one email in several applications. Is it okay?
Can you repeat what you said? I didn't hear you well.
Like when you are applying, you can you use one email for two people's application?
Yes, you can.
It's okay.
Yeah.
Yeah. Thank you, sir. Follow back, please.
Okay.
Okay, thank you.
John Champion say hi EBM. Any idea where I can get the loan to complete my process? No. Yeah. John, nitafute DM, tutawasiliana. Jamani, I have to leave to end my live now. I have to go. Time is going so fast. Hello again. Kwa kutumia hiyo student visa naweza kuleta familia yangu? Ndio, you are allowed. If you are a student unakuwa na F1, you can bring your family for F2. Ila ushauri unapaga watu wengi ni kwamba pata visa wewe kwanza, alafu ndio waombee familia yako. Yeah. Ushauri au kupendeza ni mtu ajiunge na makundi yapi ambayo ni genuine kabisa ya watu waishio huko ambao wanaweza kumsaidia kupata marafiki na baadaye hata host specific. Siwezi kusema specific, ni kwamba wewe anza kutafuta, yani ni kwamba unaweza kumfuata mtu, mfano chukua mfano kama vile mimi umenifollow hapa, unaweza kutumia DM, unaweza kuuliza maswali mtu that's how just normal friendship. Hakuna zile links kwamba hizi hapa ni za specific ni za marafiki, no. Yani ni kwamba hizo hazipo. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kama cha namna ile pale, ni kwamba ni wewe unaweza kumfollow tu mtu kwenye Instagram au Facebook, unajua anaishi nchi fulani, unakuwa unamuuliza bwana, mimi napenda nafanya vitu fulani katika mazingira fulani, become friends in that way. Nadhani hiyo itakuwa ndio the best way. Yani kwamba bila kuwa specific unakuwaje? Salamu toka Mwanza, LBM, visa kuja kutembea wanatoa muda gani? Kwa Mtanzania ni mwaka mmoja. I'm Omari, naishi Oman lakini nilitokea Rwanda. Napenda sana channel yako, asante sana. Okay. Tatizo watu wanaweza kuwa napiga namba sasa. Okay. Hello.
Asalamu alaikum.
Salam. Kaifa hali?
Mambo vipi brother?
Poa kabisa.
Mambo yanakuwaje brother?
Poa mkuu.
Ngoja niingie kwenye gari tuongee vizuri kwanza brother, kwa sababu unanikosha sana,
Pamoja mkuu.
au sio?
Ndio.
Mambo anasemaje lakini?
Tunamshukuru Mungu tupo. Ndio.
Da, bana mimi kwanza na maswali mawili matatu manne na idea kidogo.
Ndio.
Mimi kwanza nimeoa Marekani.
Ndio, hongera sana.
Na toka tumefunga ndoa tuna muda wa miaka 2, lakini relationship tuna miaka 5.
Ndio.
Sasa mara ya kwanza niliomba fiance visa ikawa denied. Mara ya pili nikaomba visiting visa
Lazima uwe denied.
ikawa denied. Mara ya tatu nikasema sasa mimi nisi apply mimi. Sasa nikasema niombe green card. Nikamwambia mama, hebu shughulika na hii green card, mimi sitaki kushika chochote.
Yeah.
Hatimaye akahangaika nayo mwaka wa kwanza. Tukawa baadhi ya document zikawa wakazichukua, baadhi ya document wakazikataa.
Yeah.
Tukaendelea, tukarudia tena upya kuziweka zile document ili ziweze kuwa sawa.
Ndio.
Tulivyoziweka zile document ziko sawa, nadhani almost I have 2 weeks now since they give the answer for us, the proof. So walivyotupa the proof, mpaka sasa ndo tunasubiri. Wakanitumia message ya kwamba kuanzia sasa tutakutumia muda wa kuja kwenye interview na nadhani kwenda kwa dokta.
Yeah. Yes.
Unaanzia kwa dokta afu mwisho wa siku interview.
Yeah. Yeah.
Sasa the things it is why they be wanachukulia muda mrefu sana, alafu na mtu umeoana naye na umeeleza, umeweka vigezo vyako vyote pale, kila kitu pale umekiweka, wamekiona, umeona.
Yeah. Yeah.
Na hata hii interview ya mwisho ya kwenda katika ambao ni visiting just for the whole day, nikaomba tu kwamba naomba nende nikaonana na mke wangu kwa sababu was takes a long sijaonana naye na nahitaji kwenda kuonana naye, kuvisit naye ili kwa ajili ya Christmas.
Yeah.
After the Christmas I should back home.
Yeah.
Yeah, until and then wakaniuliza, je, ulishawahi kuapply visa? Nikawatajia nishawahi kuapply visa ya aina gani ya visa nilo apply.
Yeah.
Nikaambia nimeapply fiance ikawa denied,
Visa.
nika apply green card, lakini green card haikuwa denied kwa sababu sio mimi nilo apply huku, mama ndo ameapply mwenyewe kule kwa kutumia immigration ya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa huku mimi nikamwambia ndo nimeapply hii ingine ya visiting ambayo ni visa one visiting.
Yeah. Sasa ni kwamba mambo yafuatayo. Moja,
Ndio
fiancé visa huwa ni visa ngumu sana,
sana.
kwa sababu watu wanajua kwamba, na ndio maana maarufu inaitwa kama 90 days visa, kwa sababu kwanza huku inabidi approve kama anapanga kufunga ndoa, document azitoe huku, alafu mie wewe kule,
Aha. Ah, ndio ndio.
alafu uprove kwamba nyie ni wachumba na ameshakuja mpaka nchini kwako, mmeonana naye ndani ya miaka 2,
Ndio.
lakini still unaweza ukanyimwa, sababu mtu akafanya vile vitu vyote, ukija Marekani usifunge naye ndoa.
Aha. Ah, sawa sawa.
Unakuja fiancé visa automatically ni immigrant visa. Immigrant visa ni visa ambayo unakuja kuishi permanently Marekani. Kwa ni visa ambayo tofauti na kutembea, wakifanya mistake maana wamekupa green card.
Yeah.
Kwa hiyo they are very very serious with that visa.
Yeah.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, ukiwa tayari umefunga ndoa na raia wa Marekani au tayari ulishakuwa na mchumba Marekani,
Ndio.
kamwe hawezi kukupa visiting visa. Kwa sababu no matter what explanation you give, ukishaingia katika ardhi ya Marekani, kama mke wako yuko Marekani, hutatoka tena Marekani, sababu uta apply green card tena Marekani, inaitwa adjustment of status.
Okay. Yeah.
Kwa umeomba wrong type of visa, wanakunyima, sio kwa sababu you don't qualify, hawakuamini, no, umeomba wrong type of visa, utaambiwa kaombe immigrant visa and not non-immigrant visa.
Yeah.
Kwa sababu how do you prove kwamba mimi naenda Marekani afu narudi nchini kwangu wakati mke wangu yuko Marekani?
Yeah.
How do you prove that?
Yeah.
Huwezi, you have no explanation.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alichokifanya sasa, ameomba visa sahihi, ambayo visa sahihi ni immigrant visa, ambayo ni green card, ambayo ile ina process mbili. Process ya kwanza ni ile kujaza ile I-131 130, ambayo ni alien petition ya yeye kuprove kwamba huyu ni ndugu yangu, ni my husband, ambapo akaonyesha dokumenti zote. Inaonekana mara ya kwanza huwa kuna document zinazotakiwa in addition to marriage certificate, kuna document nyingi inabidi uwe nazo, sio zote lakini ni nyingi. Kwa hiyo walikataa, sio kwamba walikataa ndoa sio sahihi, walitaka more evidence. Hata ukifunga ndoa ndani ya Marekani kuna evidence zaidi beyond the marriage certificate. Kwa hiyo baada ya kusubmit zile document zote, wakiapprove ile pale, step ya pili ndio ni process ya visa. Visa ya marriage ya namna ile pale ambayo ni immigrant visa inachukua at least mwaka mzima in a process. Hata kama uko ndani ya Marekani, ukifunga ndoa na raia wa Marekani inachukua miezi 6 mpaka mwaka process kupewa green card. Kwa sababu siku utakayopewa ile visa, utakapopewa ile visa ubalozini, maana yake wamekupa green card ya Marekani. Ukiingia Marekani utatumia tu kadi, ila kila kitu kimeshakuwa approved. Kwa hiyo ndio maana longa.
Oh,
Kwa hiyo tayari kama sasa hivi unasubiria tu interview. Ni kwamba kabla interview utabidi ufanye medical, ambapo kuna wale madokta au maphysician wawili watatu, ukifanya medical, alafu na medical yenyewe ndio kuangalia tu ni vaccination zaidi. Alafu kitu cha pili ni kwamba ni visa interview. Ile interview technically ni guarantee as long as uendelea kuprove kwamba ile ndoa ni legitimate marriage, na kwenda zile document unazozitumia mke wako kuzisubmit kwa immigration ya Marekani, kama marriage certificate, sijui kama mna document gani, kama kuna insurance, kama kuna vitu gani, whatever document zote, picha, sijui mambo gani
Yeah. Affidavit support.
ukifika pale wataviapprove. Wakiapprove maana wamepewa immigrant visa, sio nani immigrant anakuja kutembea, immigrant visa maana wamepewa green card sasa from that day. Kwa ile green card ukiingia Marekani sasa from day one unaruhusiwa kufanya kazi. Hiyo unasubiria kama wiki 2 kupewa social. Yeah. Kwa hiyo you already solved the problem.
Yeah, I'm already, but yani unajua
Ila hizo visa tabu zilizopata, yani ndio ile kosa lingine. Kuna mtu mwingine tena yuko Tanzania amefunga ndoa na Marekani, watu wanaishi Tanzania, wanaenda kuomba visa wakanyimwa. Huwezi kwenda kuomba visiting visa wakakupa, they will deny you 100%. Yeah, sorry for that.
Sawa sawa. Ah, ndo sasa nime baada ya mimi kuona proved na wao kunitumia message kwamba the old document was proved, nikasema asante Mungu and I just back to call my wife.
Yeah. Haya mambo ni process kujua una apply kitu gani. Sasa wenyewe pale anakunyima tu, hawezi pale hakupi hizi explanation kwamba the reason behind sijui nini, hakwambii mambo yale yote.
Yeah.
Lakini wote kweli kwamba ni aje, umeomba wrong type of visa, huwezi kusema naenda Marekani narudi Tanzania tu mke wangu ni Marekani. Na ukiomba kuja humu ndani, maana ukishaingia humu ndani, na hata pale Marekani wakijua unaenda kutembea, alafu na mchumba, hawakupi ile visa. Kwa sababu unajua unakuja na wrong visa, ukifika Marekani utafunga ndoa, utotoka humu Marekani.
Sawa.
Kwa hiyo wanataka uende ambao ni correct type of visa.
Sawa sawa.
Pole sana na hongera. Utaenda jimbo gani?
Asante. Yeah,
Umeenda kuishi jimbo gani?
California.
California.
Yeah.
Uzuri wa weather lakini ni expensive California.
Expensive sasa utafanyaje? Hata yeye mwenyewe anakwambia ni expensive, ila from the ideas, what we have from ideas me and her ni kwamba tulichofikiria cha kufanya, kwa sababu aliniambia mpaka mimi nitakapofika tutauza, kwa sababu ana nyumba California, tutauza nyumba alafu tutahamia Texas, Houston.
Yeah, Texas pazuri.
Ya, kwa sababu ananiambia Texas maisha ni cheaper kiasi fulani, ambapo mimi naweza nikaya afford kiasi kwamba naweza nikafanya kazi nikalipa labda hizo bill za maji, nikalipa bill za umeme, nikalipa baadhi ya insurance nyingine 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 hivi hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo vitu ambavyo tume plan, ila na mpaka sasa hivi ananisubiria, hawezi kuuza nyumba mpaka mimi nitakapofika.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapofika pale tunaweza sasa tukakaa chini tukasema hapa sasa twende tuuze nyumba, lakini before tujauza nyumba lazima tutembee hayo maeneo niyajue, ili tukirudi huku tukifanya biashara tuna move moja kwa moja kwenda kwenye nyumba nyingine.
Yeah. Yeah.
Texas pazuri sana na ni affordable. Na watu wengi wanatoka California sababu kodi inazidi kuongezwa kila mwaka. Is too much. Yeah.
Yeah.
Ila Texas
Na yeye yuko Moreno Valley.
ya kule ni, I mean, ni expensive kwa sababu ni California, lakini bado ni cheaper kwa California, ni cheaper kwa sababu ni valley, tofauti na San Francisco up north au southern San Diego, California, nani, Orange County ni tofauti ya.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Na kuna kipindi alafu nilikucheki Instagram, nikakutumia message, nikakwambia naomba namba zako, but you don't reply and I said, "Ah, what's up?" And na siku I think so, the day I'm just going for the interview, those days I think you're in Dar es Salaam about the Green Card Lottery.
Napokea sana. Yani,
Lakini I've been late. The time I'm just arriving to Dar es Salaam, I'll be late. You finish the program. So where I can get, so that's I'm thinking about it, and I said, wow, I need this guy, because this guy maybe they can help me so many things, which I can need to do that.
Yeah.
So after that nikaenda kwenye interview, baadaye nikakusahau, nikawa na vizia online tu hivyo hivyo, ukaja tena Arusha tukapishana. Unakuja Arusha, mimi naenda South Africa. Sasa nikasema, "Ah, huyu jamaa vipi, kuna mkosi gani hapo katikati?"
Oh.
Umeona?
Tunashika muda sahihi. Ndio.
Eh. Kwa hiyo tukawa tunapishana zaidi, lakini leo nikawa nimekuona kwenye online, nikasema huyu jamaa nitamtime, lakini wakati nakuona online ndo muda mimi nikawa sasa nimeingia lunch kidogo, kwa nikapata lunch. After lunch ndo nimekuja hapa, nikasema ngoja nikae sasa kwenye gari yangu hapa nitulie, huyu jamaa nimclick, even hata ni click akinikubali basi mimi nipige naye story mbili tatu na nini hivyo. Kwa hiyo nikasema basi umekupata.
Alafu the funny thing ni kwamba hii ndio my first live stream tangu nifanye live stream in September.
September, yeah. Kwa sababu nilikukuta unafanya live stream na demu mmoja, tumekaa naye Arusha sana. Tumekaa naye Arusha sana, naye yuko Texas, yeah?
Yuko California.
Yeah, yuko California, tumekaa naye sana Arusha.
Ah, okay.
Yeah, kwa siku sasa nikajaribu kuingiza connection nikaona lakini mkawa mko busy.
Okay.
Nikasema ngoja niwache wamalize maongezi na nini, kwa hiyo anyway mambo yataenda tu kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo pre-sure ina maana kwenye, kwa hiyo kama documents zimekuwa approved kwa hapo hakuna tatizo.
Hamna tatizo ya. Hiyo iko tayari imeshakuwa approved. Kwa sababu ni kwamba yani wanacho approve, kwa sababu kule ukisha approve maka washa approve ile ndio ni sahihi.
Ah, sawa sawa.
Kila kitu kwa wanakuja pale ni kwamba atakuuliza tuulize tumesema yale yale, lakini ambapo wamesha approve nani ile pale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni guarantee. Na siku unaingia Marekani utaingia kwenye mstari wa Marekani, sio mstari tena wa visitors.
Ah, sawa sawa.
Yaani haya maisha haya. Ah, unatoka tumbe welcome home, ndio Marekani ndio home.
Yeah, ni kweli kabisa, ni kweli.
Yaani wewe nikisafiri, huwa naporudi pale Marekani pale immigration pale.
Alafu kuna
Huwa la yake ni kwamba naomba tu welcome home. Yeah. Ukiwa mgeni ndio welcome to the United States of America.
ah, sawa sawa.
Ila ukiwa ndio unarudi kama green card nini au raia, unarudi nyumbani.
Sawa sawa sawa. Basi anyway, nadhani tuendelee kuwasiliana, alafu kuna nadhani there is other connection nataka ni unisaidie kitu kimoja kwa dada mmoja ambaye yeye tayari yuko America, lakini almost that's the visiting visa, ila anahitaji kwenda kuja kufanya kazi huko na kuishi huko na nini vitu kaa hiyo. Ni kwa sababu akawa ananiambia bana, wewe una marafiki wengi huku, hebu ongea nao, tunapataje makaratasi na nini. Nikasema lakini bora umeingia online, ila ningepata tu details zako kanitumia by Instagram au mimi nikakutumia namba zangu za WhatsApp, tukawa tunawasiliana by WhatsApp, inakuwa ni vizuri ili na wewe uweze kuongea naye, kwa sababu nadhani by tarehe 15 atakuwa she's arriving Tanzania.
Yeah, nitumie. Okay, nitumie WhatsApp DM. Maana itakuwa iko juu nikimaliza baadaye, nikimaliza maana namaliza live sasa hivi naondoka. Nikimaliza na nani yako nitakucheki.
Ah, au sio?
Yeah.
Basi haina noma, nashukuru sana to give me a hopes and thanks a lot and God bless for you everything, brother.
Pamoja sana mkuu.
Thanks a lot. Thanks, and I appreciate for the things what you did to helping Tanzanian people. You know, we are fucking very poor, but we need to struggle fucking very hard, right?
Ni muhimu sana.
Yeah, ni muhimu sana. Kwa hiyo yani da hivyo, na watu wana ndoto nyingi, wanataka kufanya kitu, lakini ndio hivyo, ni kufanya kuwa hard. Hata mimi nimekuwa mvumilivu mpaka kufikia hapa. Ina maana mke wangu ilikuwa ni rahisi kusema tu divorce basi, kwa sababu naona kama mambo hayaendi, lakini tuligangamala, unaona pesa inapotea, pesa inatoka hivyo, tunakwenda na mimi huku nafanya kazi nakusanya pesa.
Yeah.
Kwa hiyo namwambia kitu kingine usilipie, labda nalipa hichi hivyo, mpaka tunahakikisha imefikia vile tulivyofikia. Na nadhani tarehe 24 nachukua document zingine ambazo zile zilizokosewa sasa zina by DHL.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tarehe 24 mwezi huu nitazipokea by DHL, alafu niwe nazo kabisa. Almost sasa hivi nadhani ziko package urefu huu. That's only the paper.
Yeah. Safi sana.
Yaani ni package moja ambayo inatakiwa niibebe kwenye begi. Hata balozi akiniona na hiyo package nadhani atasema sasa huyu jamaa amekuja kamilifu, haina haja tena ya maswali, sababu si kama amebeba zote hizi haina haja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hongera sana mkuu.
Asante sana, asante sana, na pia vile vile nawe hongera sana kwa support ya kwa support wa Tanzania. Nashukuru sana, ambao unajua ni Watanzania wachache wenye moyo kama wako.
Nashukuru mkuu.
Wachache sana, hawafiki wengi, yani wachache sana ambao mtu anajitolea kupoteza muda wake kuongea na wananchi, kuwapa wananchi idea, kuwapa mwelekeo kwamba inatakiwa ufanye nini, uelekee wapi na njia gani inatakiwa upite ili uweze kufanikiwa. Ni watu wachache sana. People they are jealous. People, they don't have a true heart. Unaona? Almost God bless you for the everything you do, brother.
Pamoja mkuu, asante sana.
Asante sana. Basi mimi nitakutumia namba yangu ya WhatsApp, utaipata.
Okay, poa, ni sign out sasa hivi.
Asante sana brother, appreciate you. Salimia familia yako, watoto nani wote salimia, wape hai, salamu nyingi sana.
Asanteni sana jamani, Mungu azidi kuwabariki na nyie.
Asante sana, asante sana.
Poa poa. Ngoja ni hapa niko live tena kwenye TikTok. Kwa inabidi ni sign out TikTok. Kwa kuna simu mbili, kuna simu moja hii hapa, nyingine iko huko, kwa ziko mbili.
Ah, okay. Kwa hiyo kote kote unacheza.
Pia kote kote at the same time.
Ah, okay.
Nimalize nani hapa. Okay, asanteni sana watu wote wa TikTok. Sasa okay. End live. Okay. Asante.